Dada, Jenifa yuko wapi?
Kwa ajili gani unamuulizia Jenifa?
Taarifa zako zote ninazo. Jenifa yuko wapi?
Unajua Lea, nishakwambia achana nayo maswala. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Dada, nijibu swali, Jenifa yuko wapi? Jenifa mamake amefariki, babake amefariki, na Jenifa ni mtoto wa dada yako. Kwa ajili gani unapenda kuwanyanyasa mayatima?
Alafu leo unajua nimeshakwambia achana nayo mambo. Maneno gani hayo unayoniambia?
Sio ukali wa maneno, umpende Jenifa kama unavyonipenda mimi. Kwa ajili gani mimi unanipenda na Jenifa unamchukia? Unamchukia kwa sababu gani? Kwani yule hana haki? Yule si mtoto kama mimi? Hana haki yule mtoto?
Aliyekwambia namchukia ni nani?
Sasa nakwambiaje, naenda kuchukua vitu vyangu na ninamwambia mama ufukuzwe kazi kwa sababu unanyanyasa mayatima.
Wewe Lea wewe. Lea. Kitu natamani nikishike nikipige hiki. Unajua anaweza kwenda kusema kweli haka kwa mama. Ngoja. Wewe Lea.
Jenifa. Jenifa rafiki yangu ni wewe.
Lea.
Jenifa rafiki yangu. Nilikukumbuka, nilikumisi, ni wewe.
Ndio.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nikuulize wewe hapo unaelekea wapi?
Mimi nimetoka nyumbani kuongea na dada, kuna mambo nimemuuliza. Kwa hiyo nimemkasirikia, naenda kumripotia kwa mama afukuzwe kazi.
Kwa nini?
Ndiyo, kwa sababu hakupendi. Mbona mimi ananigea upendo afu akugei? Na wewe ulikuwa unaenda wapi mwenzangu?
Mimi nimetoroka tu hapa nyumbani, hata sielewi, nazunguka zunguka tu.
Nyumbani? Nyumbani huku ninapoishi mimi sasa hivi.
So pale kuna mkaka hivi naishi naye sasa hivi.
Kwa hiyo kule umefukuzwa. Kwa ajili gani?
Sijui.
Basi twende kwetu. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam. Marahaba.
Abema.
Huyo nani?
Ni rafiki yangu anaitwa Jenifa.
Alafu Mikala yuko wapi? Mbona mmekuja watu wawili tu?
Mama, ni historia ndefu, nitakuelezea ndani. Kwa sasa twende ndani.
Sasa twendeni. Nitakuja kuchukua baadaye. Twendeni.
Karibu.
Lea mwanangu, niko hapa kuwasikiza nyinyi wote kwa sababu kwanza kabisa nimehisi kama nachanganyikiwa.
Abema.
Mmekuja wawili tu, Mikala simuoni na kuuliza unaniambia ho, subiria nitakuelezea baadaye. Sasa niko hapa nataka nisikie kila kitu. Yaani usinifiche chochote kile. Niambie tu ukweli.
Mama usijali, nitakuelezea kila kitu. Kama nilivyokuambia huyu anaitwa Jenifa na ni rafiki yangu. Pia Jenifa wazazi wake wote wawili, mama na baba wamefariki. Na Jenifa ni mtoto wa dada yake na Damikala.
Nini?
Ulivyosikia ndio hivyo.
Pole sana mwanangu.
Afu mama, isitoshe Damikala anamnyanyasa huyu mtoto. Utafikiri sio mtoto wa ndugu yake, na wakati ni mtoto wa dada yake. Anamnyanyasa. Na isitoshe tangu nifikie katika ile nyumba, Jenifa hajawahi kupokea upendo wa Damikala. Tumefika wote, itabidi tuoshe wote vyombo, tufue wote, lakini nashangaa kila kazi anapewa huyu mtoto. Watu anadekishwa nyumba, na isitoshe anampiga kama mbwa.
Wewe, mbona unaongea mambo mazito hivi?
Sio ni mazito mama, ni ukweli. Tangu nimefika pale Jenifa hajawahi kupokea upendo. Kwani mama huyo ana haki? Si ni mtoto kama mimi? Na ndio maana nikaamua nimchukue nimlete hapa. Na mama, nakushauri mfukuze Damikala, mfukuze. Itafikia stage hadi mwenyewe nitakuwa nanyanyaswa mama. Nakwambia mapema, katafute mfanyakazi mwingine mwenye busara kuliko yule. Ana roho ya kikatili vile.
Pole sana mwanangu. Usijali, yote ni maisha.
Oh. Mama, nilichokuwa na kuomba ni umchukue Jenifa niishi naye kama ndugu yangu, kama mdogo wangu. Tulale wote, kama kufua tutafua wote, na shule msomeshe moja na mimi.
Sawa, nimekusikia mwanangu. Nitafanya chochote kile kwa sababu sijawahi kukupinga, si unajua hivyo?
Ndiyo mama.
Nitafanya kwa ajili yako. Karibu sana mwanangu. Hata usijisikie unyonge na usilie, sawa? Nyamaza.
Mama, utamsomesha shule pamoja na mimi? Tutalala wote, tutafanya kazi wote. Mama, kuna kitu nimekumbuka. Huyo alitoroka, na katika harakati zangu za kutembea tembea nikamuona. Kwa hiyo nikamchukua kumregesha nyumbani, lakini cha kushangaza Damikala alimfukuza. Ndio maana nikachukua hatua ya kumchukua huyu hadi kufika hapa. Ndio maana nakuomba sana sana niishi naye.
Mambo mazito sana haya. Lakini usijali mwanangu, kila kitu kitaisha. Haya ni maisha, na katika hii dunia sisi wote tumeumbiwa shida na raha. Kuna muda unapitia furaha, kuna muda unapitia shida. Kwa hivyo hayo yote yataisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuandikia kitu, iwe shida iwe furaha, lakini mwisho anakuandikia pia na mwisho wake. Kila kitu lazima kiishe kwa wakati wake. Kwa hivyo hicho hapo kishaisha.
Sawa mama.
Ataishi na sisi, ataenda shule unayotaka, atafanya kila kitu na sisi.
Sawa mama.
Njoo hapa mwanangu.
Jenifa, usijali, utakuwa unaishi na mimi, sawa?
Tatizo lako bwana Maganga Uswahili. Yaani mimi nitegemea kwamba wewe kidogo una umatimati wa hela utakuwa mzungu, lakini Mswahili mpaka umepitiliza. Ah! Sura yake. Ah! Umeniambia unakuja saa 9. Saa 9 ndugu yangu saa 4 hii usiku kweli?
Sultani, mambo sasa hivi yamebadilika, mambo.
Sio hivyo. Tatizo lako Uswahili. Alafu kitu ambacho ukijui huku kwetu bwana kuna vibaka. Wewe usitegemee gari lako utashangaa, yani huku mtu anakaba mpaka kwenye gari, utashangaa mtu kibaka kaingia kwenye gari pup. Alafu unajiuliza kapitaje pitaje na gari inatembea.
Sasa basi ngoja tuachane na
Nimekuogopea hapo. Hapo nimekuogopea.
bado tujaacha komedi zako.
Ah, ndugu yangu. Hamna. Tunajua ukiongea kidogo lazima uwe na uongo ili mradi tu hela iweze kutoka. Sio unajua njaa.
Sasa mimi katika biashara zangu sipendagi sana migogoro. Nanunua kitu afu nakuta labda kuna migogoro ya ardhi, sijui migogoro hivi, sijui jirani nakuja eti wewe sijui ni nini mpaka wangu sijui umeishia hapa, mpaka wangu sijui umeishia hapa. Hapana, sipendi vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba katika biashara yetu sisi sijui katokea vitu kama hivyo.
Maganga, hii nyumba ni ya mtoto wa dada yangu mimi. Yasmin.
Sultani,
Huyo mtoto, ngoja nikwambie Maganga, kabla hajafa aliniambia kabisa, mjomba, mimi na wewe Tulivyokuwa tumeshibana. Siku nikifumba macho, yani akifa nyumba ya kwako. Na kweli akaja akafa kwa nyumba ya kwangu. Hii mjengo wa kwangu. Hey, mimi namiliki hekalu. Si kana kwamba nimeliuza kwamba mimi napenda sana kuliuza. Nimechoka kuishi huku. Nataka nibadilishe nikakae Masaki huko. Watu ambao wana hadhi sawa na sultani.
Basi sawa Sultani. Naomba tuendelee kwenye stakabadhi za kukabidhiana nyumba maana muda wangu sio rafiki.
Hati ipo, hati ipo. Yaani kila kitu kinakwenda sawa kama kilivyo.
Sultani. Sultani. Nyumba yangu haiuzwi. Sultani. Sultani. Nyumba yangu haiuzwi Sultani. Nyumba yangu haiuzwi Sultani. Mikala.